Sema tunamtaka Mungu na nguvu zake, tunamaanisha ulimwengu wa roho. Sema amen. Ni ulimwengu wa nini? Na nguvu zinaweza kukutoa mahali umekwama kwa nguvu za wanadamu za kawaida, ukaenda hatua ambao wewe hukutegemea kufika, kwa sababu nguvu ambayo ni ya Mungu ina uwezo wa kukutoa mazingira ambayo uko down. Hatutaki turudi kama tulivyokuja. Hatutaki kuabudu kama kwa mazoea. Hello. Kama umeitwa kuhubiri, hubiri. Kama utahubiri, kama wewe ni mwombaji, omba. Kama utaomba, kama ni mwimbaji, imba mpaka tulie. Unanielewa? Sio nimeitwa mimi ni mwimbaji, ni mwana praise. Ukiimba hakuna action yoyote. Wewe unamsaidia shetani kazi wewe. Tunataka wanaomsaidia nani? Mungu kazi. Haleluya. Wanaokuwa wakihubiri, hata ndimi zetu, hata nywele zinasimka, maisha yetu yanatetemeka, kwa sababu unapoimba hautuimbii sisi, unamwimbia mzee wa siku, unamwimbia Bwana wa mabwana, anayepita enzi, anayepita mamlaka, anayepita utawala. Imba na Mungu, omba na Mungu, hubiri na Mungu. Hello? Ondoa mazoea, utakuwa wa kawaida sana. Ondoa nini? Usio wa kawaida. Yaani kuna watu wengine wamedumaa, hawakui, hawana nguvu. Hawana nini? Nguvu ndio inayobadilisha mtu. Hello? Mamlaka ndio inambadilisha nani? Mtu. Hakuna heshima inakuja bila kupewa kitu. Hello? Katika ulimwengu wa roho nakuomba kwa jina la Yesu, acha kudumaa. Hello? Kama majira ya nyakati yanabadilika, basi na wewe badilika kwenye mambo ya Mungu. Ongeza silaha. Vita yako uliyokuwa unapambana jana, leo adui amebadilika njia. Leo alikuwa anakuja kinyume nyume, leo anakuja kushoto. Lazima ujue namna mpenyo na baridi ya kiroho inatokea wapi. Amen. Mwambie jirani yako tunamtaka Mungu na nguvu zake hapa. Ili vitu vya shetani viyeyuke. Vitu vya nani? Viyeyuke. Tumechoka kuabudu na mapepo hapa. Tumechoka kuabudu na wachawi. Lazima wakimbie ibada, lazima waondoke. Halo, kuna watu maagenti kazi yao ni kuroga madhabahu, kuroga wachungaji, kuroga wahubiri. Wanasema sisi hili kanisa, sisi nini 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 nini. Leo leo uzuri mnanifahamu, sina haja ya kujinadi. Haleluya. Uzuri mnanielewa. Sema amen. Nasema tunamtaka Mungu na nguvu na ujumbe. Leo nimejifunza kanisani, mhubiri amesema tunamtaka Mungu na nguvu zake, tunamtaka Mungu na nguvu zake. Na mimi leo nataka nguvu za Bwana. Oh, haleluya! Kuna malango yatafunguka. Kilichofungua malango ya gereza, Paulo na Sila walipoomba, ni aina ya nguvu walioomba, milango ikafunguka. Haleluya! Mnanielewa? Mnanielewa? Kuna watu wanasubiria ufungwe sana, uchoke sana ili wakushofishe. Kuna mtu anaitwa Danieli, nasema aliponia ndani ya moyo wake na kusoma vitabu, alijua hesabu na miaka iliyofunga Israeli na maana majuma 70 juu ya ukiwa wao. Uwepo wa Mungu hakutembea, japo walikuwa wanatembea, walikuwa wanaabudu, hawana uwepo wa Mungu, haoni malango, lakini alipogeuka ndani yake kumwelekea Mungu aliye mbinguni, pia sema milango ikafunguka. Kwenye ufahamu wako kuna lango la Mungu, sio lango la binadamu, kuna lango la Mungu. Yesu akupe lango la Mungu ndani yako. Yesu akupe lango la Roho Mtakatifu. Yesu akupe lango ujue wewe ni nani. Hello? Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikuelekeze kitu kimoja. Tunamtaka Mungu na nguvu. Tunamtaka Mungu na nguvu. Sio nguvu za tabia za nani? Sio za jemberezo za nani? Sikiliza, usibaki kama ulivyo. Kuna watu wamekuzoea sana mpaka wakakuona wa kawaida. Badilika leo kwa jina la Yesu. Badilika kiimani kwa jina la Yesu. Nasema ndani ya malango yako kuna malango saba usiyojua. Inawezekana unajua lango moja la kuokoka na kutubu na kuacha dhambi. Kuna malango saba, kuna malango sita yanasubiri uyatumie. Maana mimi nasema haijalishi shetani aliingia kwa njia moja, atatoka kwa njia saba. Kazi ya Mungu ili azilishe ni Mungu, ana njia nyingi saba. Hello? Hello? Mwambie jirani yako leo sitasubiri waniite. Mungu ameniita. Sitasubiri wanichague.
Mungu amenichagua. Hello. Mungu anasema kama Mungu ameweka kusudi ndani yako, utawezaje kutulia? Kama Mungu ameweka wito, nani ataweza kuzuia wito wa Mungu? Hello. Yakifika majira na nyakati ya kuchomoka hapa, ndugu zangu, tunachomoka na kesho mimi naondoka kwenda kwenye kituo cha kwangu, sema amen. Na hapa ndipo wito na wito ulipokomaa kule. Ndio maana hata huyo mama mchungaji uliyemuona amebadilishwa akifika kule. Alikuwa na aibu, hawezi kuongea, alikuwa anaogopa hata kusalimia watu, lakini leo ni kamanda, kwa sababu aina ya nguvu, aina ya uwezo, aina ya mamlaka. Hello. Hello. Tunamtaka Mungu na nguvu zake. Na leo yuko hapa, aliyenibadilisha hapa, aliyenifanya niwepo hapa, niwe mhubiri hapa, na aliyenitengenezea madhabahu kwa Wasukuma. Ninakwambia kila siku hawajui Kisukuma, hawajui Kiswahili, sema hawajui Kindali, hawajui Kinyiha, hawajui Kisafwa, hawajui Kibena, hawajui Kikinga, wanachojua ni Kiswahili. Huyo Mungu aliyenipandisha atakupandisha, aliyenifanya nisimame mbele ya kabila wasionijua leo atakujua. Haijalishi vita. Hello. Mwambie jirani yako tunamtaka Mungu na nguvu zake. Mnielewe vizuri, sema amen. Na mnisikie nini? Sitamani ibada hiyo ya kawaida. Na leo tumepata bahati ya kuomba usiku hapa kama saa 11. Tumeomba na makamanda wachache, haleluya, wanaopenda kuiweka ibada mbele za nani? Za Mungu. Uwepo wa Mungu umeshuka karibu saa 11 na nusu nusu. Kuna upako mmoja umeshuka hatari ukatugusa pale, nikashangaa hata nywele na nywele mwili wangu unasisimka. Nikasema kuna nini? Akasema leo nataka kumwaga upako usio wa kawaida. Kuna watu wamekuwa wa kawaida sana, nataka wawe na heshima ya Mungu. Wawe na heshima nini? Ya Mungu. Leo mwambie jirani yako inawezekana ni mimi hapa. Mwambie ni mimi hapa. Sio inawezekana, mwambie ni mimi hapa. Na ngoja maji yatibuliwe. Ndio wa kwanza kuzama, ndio wa kwanza kujaa, ndio wa kwanza kuinuliwa. Hello. Hello. Mungu akubariki sana. Angalia kitabu kile cha Luka 24:49.
Ya Baba yangu,
Tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu,
lakini kaeni humu mjini
lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
hata mvikwe uwezo utokao juu.
Sema amen. Kinachongoja hapa, halo, tunachokililia hapa ni uwezo utokao wapi? Juu, ili tuwe wana waliye juu, mambo yetu yawe juu. Sema amen. Kuna hali ya kawaida inaweza kukufanya wewe Mungu akutambue, lakini siku ukisema ninamtaka Mungu, haleluya, ninamwita Mungu, kuna mambo yatafunguka, kuna mambo yatafunguka. Sio mbali, ni leo, ni imani yako tu kupokea, ni imani yako leo kupokea. Ibada hii sio ya kawaida. Ndio maana hata mama mchungaji alipokuwa naomba akasema ibada ya leo sio ya kawaida. Kile kitu ambacho Mungu amekusudia kwenye hili kanisa leo, wanangu wapate, leo wanangu wachukue, leo wanangu waone. Tumechoka kwa sababu gani? Tumetegwa na adui muda mrefu, kwa sababu wanaotupiga tunafanana aina ya lugha. Aina nini? Halo, mwambie jirani yako Mungu leo atawachafulia lugha. Mwambie nitanena kwa lugha mpya. Hawatanisikia, maana wanajua kusikia Kindali. Leo hawatasikia. Haleluya. Halo. Mnanielewa kitu hapo? Nasema Mungu akupandikizie roho ambayo sio ya kawaida ya Mungu kutoka wapi? Mbinguni. Ili unapoomba wasijue kwamba unanena nini, ila watu waone matokeo ya kile unachoomba leo kwenye ibada zinazofuata. Waone huduma yako itakapotoka kwenye analog kwenda kwenye viwango vikubwa. Amen. Amen. Haleluya. Wacha nikuongezee kitu pia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukitaka Mungu akuinue sana, akupake mafuta ya Roho Mtakatifu, jifunze kutokuwa na migogoro na watu. Ukitaka Mungu akupake nini? Mafuta. Acha kutafuta maadui. Nafuu maadui wakutafute ukiwa kwenye haki. Sema amen. Lakini acha kutafuta nini? Maadui. Na usipende sana ni nani ananichukia, utaumia. Halo. Usitafute upelelezi kwa watu. Vipi nani ananichukia? Nani anipendi? Wakikwambia ule mtu utamsalimia. Halo, mwambie Chuki, unakuwa na chuki na kiongozi au mzee wetu wa nini wa kanisa au mzee wa kanisa ni mpointi nani? Rafiki yangu tulikuwa naimba naye kwaya Jordan Mwambamba, sema amen. Mimi simpendi Mwambamba hata matangazo yake. Sikiliza, Mwambamba ndani ya kanisa ni mmoja. Halo, nani kanisa ni nani? Una vita naye, malizana naye huyu hapa. Haleluya. Mwambie rafiki yangu mimi sikuelewagi. Mbona kama unanisemaga vibaya? Mbona unanisema kwa watu vibaya? Huyu malizana naye, achana kulipaka kanisa lote. Sema nini namchukia mzee wa kanisa? Sio wewe uliyempa mamlaka. Mamlaka imetoka pale ikaja hapa. Na kama wewe ni mshirika, follow in maamuzi ya huyu ni maamuzi ya kutoka pale. Mnanielewa? Mnawachukiaga bure hawa wazee wa kanisa. Hawa wanatusaidia kazi. Amen. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa la Bwana. Nakimbia kimbia kidogo kwa sababu time yangu pia sio rafiki sana. Wacha nikimbie kidogo. Soma kitabu kile cha Danieli 6:3.
Tasoma.
Yes.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi mawaziri na maamili wakatafuta sana kupata sababu za kumshitaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Amen. Sema amen. Mungu anatamani sana wanaomtafuta Mungu katika roho na kweli, katika ulimwengu wa nini? Wa roho, kweli kabisa. Kuna maadui watainuka na wewe, kinyume na wewe, watatamani kukushushe, watatamani kuondolee position yako, madhabahu ya Mungu iliyokutambulisha, aina ya biashara ulionayo, aina ya utumishi ulionao, kwenye taaluma yako, kwenye cheo chako, watatamani kukuvuruga, kukutafutia ushuhuda mbaya ili wakuondolee heshima. Lakini Biblia inasema Danieli wakatafuta aina ya kosa kwenye utumishi wake, hawakuona hata hili moja. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu alikuwa mkamilifu ndani ya utumishi wake na kuomba kwa jina la Yesu. Mungu hainui watu ambao wamepungukiwa nguvu za Mungu. Waliopungukiwa nguvu za Mungu wanaweza katukana hata mchungaji. Halo, mnanielewa nyie? Waliopungukiwa nguvu za nani? Kuna mtu ana maji hapa? Kama una makopo mawili au matatu, naomba nimletee mara moja yale ya nasari. Nionyeshe mfano mmoja kidogo. Sema, yaani kuna mtu kama alijaa hapo akapungua, anaweza kuwa sumu ndani ya kanisa. Kwa sababu gani? Anatembelea uzoefu, anatembelea namna vile Roho Mtakatifu alivyokuwa anamtembelea. Ndani yake amechanganya na vitu vingine. Akichanganya vitu vingine, Mungu anatamani mtu aliyejaa awe siri. Sema amen. Asipokee taarifa kutoka nje, apokee kujaa kutoka kwa Mungu ndani ya kanisa. Wanaotusumbua ni wale waliokuwa wamejazwa alafu wamepungua. Ni wakorofi hao, ni wana maneno hao. Wasema kama kunena na mimi nanena, kama kuomba na mimi na wasumbufu. Mwambie jirani yako sio msumbufu ndani ya kanisa. Halo, mwambie uwe tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu. Uwe tayari kuongozwa na Roho nini? Mtakatifu, uonyeke. Hapa mzee wa kanisa anatumia nguvu sana kubwa sana. Nimemwona kwamba hapa toka Ijumaa, Jumamosi akiambia tusimame, watu vikero, tusogeane vikero. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Uongozi ni kijiti. Halo, uongozi ni nini? Kesho na kesho kutwa utapewa hiyo mic. Uambie kwamba sogea, alafu unashangaa wamefanya nini? Wamekaa. Unasema tusogee mbele, wanakutanulia tu macho. Utarudisha mic kwa mzee wa nani? Kwa mchungaji. Kwamba bwana wandu wako wa mbota. Tutiane nini? Moyo. Tuwe roho hii moja. Sema amen. Kila mmoja muone kwamba huyu anatumika ni kwa zamu yake. Kuna zamu yangu inakuja. Hata uchungaji nilionao sio wa milele huu. Kuna mjira na mimi nitatwaliwa, ataingia mwingine. Pale nilipoishia atasongesha mwingine. Sio kazi yangu. Hii sio ya ukoo hii. Haleluya. Ni ya Mungu na endelevu, na Mungu bado anatafuta watu na anaajiri watu na anainua watu kila dakika na kila sekunde. Inawezekana ni wewe kesho ukawa mtumishi wa Mungu. Nilikwambia hata jana, ukitaka kuwa mchungaji mzuri, kuwa pamoja na nani? Na mchungaji. Yaani mchungaji asikushtukie kwa aina yoyote. Hello. Yaani unataka kuwa mchungaji, una wito kwa ndani. Kila atakachosema ndio baba. Ndio baba. Ndio. Anasafiri anasema, Ninahitaji leo nguvu zako na uwepo wako na Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, njoo kwangu. Ninafungua moyo, ninafungua nafsi, ninakukubali Yesu. Njoo leo, njoo sasa, njoo leo. Nina kiu na wewe leo. Siku hii iwe ya historia ya maisha yangu, kutoka kwenye hali ya kawaida nigeuke kuwa mtu mwingine. Roho anaweza na kuamini Roho Mtakatifu, maana ni ahadi ya Baba uliyesema utamtuma huyo msaidizi atakayetukumbusha, atakayetuambia yatupasao kutenda. Niko hapa asubuhi la leo na mchana wa leo, nataka ndimi za moto. Roho Mtakatifu aje kwangu, anijaze, anijaze vile upendavyo, vile unapenda. Weka mkono wako juu, weka mkono wako juu. Ninasema utamwona Roho Mtakatifu anakuja kwako. Nimekwambia kuna nguvu isiyo ya kawaida, kuna uwepo usio wa kawaida. Wamekuonea sana, wamekushusha thamani sana, wamekuona wa kawaida sana. Leo kipawa kinakugeuza, kinakugeuza kuwa mtu mwingine, kuwa wa level nyingine, kuwa wa viwango vingine. Tumechoka na wachawi, tumechoka na mapepo, tumechoka na giza, tumechoka kuabudu kusiko na matokeo. Tunamtaka Mungu na nguvu zake, na nguvu zake. Yesu njoo, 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 Yesu njoo. Huo uwepo wa Bwana. Robo sakaka, riobosaka, robosika, robobobosa. Inua mikono yako juu. Kuna nguvu isiyo ya kawaida, kuna moto unatembea, kuna msako unatembea, kuna milango ilifungwa inafunguliwa, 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 inafunguliwa. Jiachie kwa Bwana.